Walimpinga Musa sana kwa njia. Amen. Maji kikosekana wanainuka. Wanamwambia Musa, wewe umetuleta hapa kutuua. Wanaanza kuwa kinyume chake. Na hata waangalii mahali wametoka, wametolewa, Bwana asifiwe sana. Unajua ni vizuri kuangalia wewe umetoka wapi na huko ni. Bwana asifiwe sana. Walikuwa waangalii. Hawaangalii hiyo. Wanaona ile shida ambayo imetokezea saa hii. Na wanataka itatuliwe saa hii. Hata wampatii Musa muda wa kusema na Mungu wake. Kama ni maji atoe maji hapa hapa. Kama ni chakula unataka hapa hapo. Bwana asifiwe sana. Saa zingine tusitake vitu instant. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanataka vitu hapo na hapo, hapo na hapo, wanataka hiyo. Saa zingine Mungu ana take time. Haleluya. Kukutengeneza, kukuboresha. Hata hiyo baraka ikija umetayarishwa, ushuhuda umepewa. Bwana asifiwe sana. Experience umepewa hata ya kusaidia watu wengine. Wilderness experience ilikuwa ni Mungu ajue kilicho ndani yao, wasome. Bwana asifiwe. Lakini hawakutaka kusoma. Walikuwa wanataka kila kitu hapo na hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii ikawafanya kuangamizwa na upanga. Wengi wao waliweza, ilileta matokeo hiyo uasi ikaleta matokeo ya nini? Kusababisha matokeo kama kuangamizwa na upanga. Haleluya. Na kukaa kwa giza na kuwa na kazi ngumu katika maisha yao. Haleluya. Madhara, consequences. Kila kitu tu iko kama ile utangulizi. Madhara yake, madhara ya uasi, utatengwa kiroho. Utatengwa nini? Ambapo chini yake spiritual separation, kama umeandika number 1 spiritual separation. Number 2 yake rebellion creates a barrier between people and God. Pia inatengeneza, inaitwa ufa ama ni nini? Ni ufa, barrier. A barrier. Kizuizi ama ufa kati yako na Mungu. Mungu hawezi kukukaribia na wewe huwezi kukaribia Mungu. Bwana asifiwe sana. Inafanya kizuizi kikubwa sana. Huwezi mkaribia Mungu wako na yeye hawezi kukukaribia, maana mmefanyika nini? Maadui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Number 2, inaleta kitu inaitwa judgment and punishment. Hiyo ndio consequences. Inaleta kitu inaitwa judgment and punishment, hukumu na adhabu. It often results in divine judgment and punishment, such as loss of blessings or national destructions. Mara nyingi husababisha hukumu na adhabu ya Mungu, kama vile kupoteza baraka au uharibifu wa taifa. Ndio unakuta ya kwamba hata sometimes unakuta paka katika taifa letu mambo inaenda mrama. Kuna miaka ambaye kiangazi unakuta imeshuka, maana watu wamekataa kushirikiana na Mungu, wamekataa kwenda na Mungu, wamekataa kwenda na agizo ya Mungu, wamekataa kwenda na kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Unakuta hata taifa lenyewe linaingia kwa destruction. Ni mara ngapi tumeona Kenya wanyama, unakuta wanyama wameangamia, tunapoteza mpaka wanyama. Hiyo imefanyika ama haijafanyika? Imefanyika mara nyingi sana. Kuna mwaka jamani, kwa TV tulikuwa tunaonyesha vile wanyama wamekufa. Na hiyo unajua mnyama kufa, mnyama hana makosa. Ni mwanadamu.
Tuwe watu wa kutii. Bwana asifiwe sana. Nasema tuwe watu wa kutii. Tuwe watu wa kutii neno la Mungu. Tuwe watu wa kutii uongozi hata wa kanisani. Tuwe watu wa kutii mahala ambapo tunafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Tusiwe rebel. Rebellion itakunyima hata mamlaka, huwezi pandishwa cheo hata kwa kazi. Rebellion itakunyima hata nafasi hata kanisani. Maana hakuna mchungaji atakubali kuinua mtu ambaye ameona ndani yake kuna mbegu ya uasi. Ni mchungaji gani atainua mtu? Bwana asifiwe sana. Hata wewe mwenyewe utamuinua. Maana utakapomuinua atasambaza rebellion. Na mtu wa rebellion akisimama vile nimesimama hivi, na kuambukiza hiyo roho. Bwana asifiwe sana. In fact, I hate rebellion. Rebellion is not a good seed. Rebellion is not God's seed. Rebellion is a seed of the devil. Bwana asifiwe sana. Ni mbegu ya nani? Ya shetani. Na yeye vile aliasi mbinguni na akashukishwa, ndio alitafuta Hawa na akapanda hiyo mbegu ndani yake. Si alikuja kwa mfano wa nyoka, lakini ni yule yule. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na akawasababisha wasipate raha ndani ya bustani ile tena. Ikasababisha Mungu aachane na Adam kwa muda. Praise the Lord. Baada ya kuasi kwa Adam, Mungu alitafuta njia ya kuweza kuleta uhusiano na mwanadamu tena. Akajaribu kupitia kwa wanyama, haikuwezekana. Mungu alitumia mbinu nyingi sana mpaka akaona afadhali amlete mwanawe Kristo Yesu. Na Kristo alipokuja, maandiko yanasema ya kwamba kwa mtu huyu aliyeshinda, Bwana asifiwe sana, hata na sisi tumeshinda. Amen. Maana Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani, na baada ya dhambi mauti. Si ni kweli? Lakini huyu wa pili alipokuja, amen, kwa kushinda kwake sisi tumepata uzima. Amen. Kwa kushinda kwake hata sisi tunaweza shinda sasa. Maana Kristo alishinda mbegu ya uasi. Yeye hakuasi. Bwana asifiwe. Mbegu ya uasi haikuonekana hata tone katika maisha yake. So tuko salama tukiwa ndani ya Kristo. Nasema tuko salama tukiwa ndani ya Kristo. Mwambia mtu uko salama ukiwa ndani ya Kristo. Hiyo mbegu ya uasi haitapata nafasi katika maisha yako. Haleluya! Wewe ni mtumishi mkuu wa Mungu, utamtumikia Mungu na Mungu atakuinua hatua hadi hatua, atakuinua utukufu hadi utukufu mwingine, atakuinua juu. Wanadamu wapende wasipende, utainuka tu, maana utembei na roho ya rebellion, utembei na roho ama na mbegu ya uasi, unatembea na mbegu ya kutii. Haleluya! Bwana asifiwe. Na Mungu anapenda watiifu. Katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza na mstari wa 18, maandiko yanasema haya, njooni tusemesane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, kama sufu, na kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna uwezekano ya kushinda mbegu ya uasi katika maisha yetu. Ndani ya Kristo sisi ni zaidi ya washindi. Mwambia mtu wewe ni zaidi ya mshindi. Uasi haina uwezo juu ya maisha yako. Amen. The spirit of rebellion haina nafasi. In fact, kama kuna kitu ambapo inanyanyaza kanisa siku ya leo, unaona hii kitu naongelelea, kama kuna kitu ambacho kimenyanyaza Wakristo ni kutotii. Mungu anatamani kuwainua. Mungu anatamani kuwabariki. Mungu anatamani kuwafungulia hata madirisha ya mbinguni.
Mungu anatamani akuinue mpaka watu wakushangae, lakini bado unatembea katika hali ya kutotii. Bwana asifiwe sana. Wakati utaanza kutii Mungu na neno lake na kila anachosema, maisha yako itabadilika. Nasema maisha yako itabadilika. Amen. Watu watakuona katika mkono mwingine tofauti.